Siku 5 sasa baada ya Wakenya kujitokeza na kupiga kura za mwaka wa 2022. IEBC ikitarajiwa kukamilisha shughuli ya kuhesabu kura baada ya siku 7 ili kumtangaza rais mteule. Kinara wa chama cha Agano David Waihiga Mwaure amekubali kushindwa baada ya kutathmini jinsi ambavyo matokeo yanaendelea kutangazwa. Mwaure akisema uamuzi huu umejia baada ya majadiliano ya kina na timu yake huko Bomas ambako uthibitishaji unaendelea.
Dear Kenyans, we wish to concede defeat in the presidential elections in the Republic of Kenya of the year 2022, whose verification is ongoing at Bomas. This we are doing after seeing what our performance has been and after deep discussions with our teams in Bomas and consulting widely.
Waihiga Mwaure amewapongeza wote waliomuunga mkono kwenye safari yake ya kuwania kiti hicho cha urais.
As we concede, which we hereby do, we want to thank our families, our secretariat, our campaign team, and all those who voted and prayed for us. They did not just pray, but they voted.
Baada ya kukubali kushindwa, Mwaure ameamua kumuunga mkono mpinzani wake wa chama cha UDA, naibu wa rais Dr. William Ruto, na kusema kuwa manifesto za chama cha Agano na chama cha UDA yanaambatana na yataleta maendeleo makubwa hapa nchini Kenya.
On our part, my running mate and I, we hereby indicate that we will collaborate with His Excellency, the Deputy President, and support him. Not just because he is winning, but also because his manifesto and his many campaign promises agree with ours. Key among those that agree with us, we agree with him on the need to ensure Kenya remains a God-fearing nation. We also agree with him on his pursuit to ensure that freedom of worship for all faiths is maintained. Also, on his promise to ensure that the church and other faiths are protected.
Sasa Mwaure anahimiza tume ya IEBC kumtangaza rais mteule ili kuondoa hamaki kwa Wakenya.
Also, as we concede, we wish to call on IEBC to be firm and steadfast and resolute on its task and mandate and announce the leading winner of the presidential election when that time, in their considered opinion, comes. God bless Kenya. That is the end of our statement, which we will sign.
Caro Christopher, Undugu TV.